Chipo,
Be.
mimi kama nilivyoweza kukwambia nakuhitaji sana.
Unanihitaji?
Aswa.
Yaani ukiwa unamaanisha kwamba unanipenda?
Aswa. Yaani nakupenda sana.
Sasa kama kweli unanipenda, kati ya mimi na mama yako unampenda nani au unamchagua nani?
Sikiliza nikwambie kitu Chipo. Mama ataendelea kuwa mama, mpenzi ataendelea kuwa mpenzi.
Mimi nimeuliza, kati ya mimi na mama yako unamchagua nani? Ukiniambia uchague hichi kimoja tu. Sijasema sijui unifafanulie mama sijui nani.
Nisikilize Chipo mpenzi wangu. Sawa? Hili swala la mama wewe achana nalo. Nisikilize ninachokuelekeza. Mimi upendo wangu namaanisha. Sawa?
Sawa.
Nitakupenda, nitakujali, nitakuthamini, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa.
Kuwa na amani sana.
Basi sawa, nakuelewa.
Eti?
Nakupenda pia.
Eti?
Yeah.
Na
Abe mama.
njoo na mwanangu.
Haya.
Hebu njoo mara moja. Mwanangu, hebu njoo nisaidie hata kusonga ugali.
Mama hamna. Zangu mimi nimechoka. Yaani hapa hali yangu mbaya, sijielewi. Wewe pika tu, sio mama unavyopika vitu vizuri hapo. Wewe mama pika tu si tule. Mimi nasikia njaa kwanza.
Shauri zako. Sasa kwa mumeo itakuwaje?
Wewe mama naye, kwa mume wangu, kwa mume wangu, hapa kwa mama yangu. Pika nile mwanao ninenepe.
Haya, nenda kapumzike bwana. Shauri zako.
Ah, mimi niko ndani.
Ah, mama.
Baba huyo.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Salama mamangu. Naona nimefika muda mwafaka.
Za nyumbani.
Na huko salama mamangu, habari za hapa?
Salama tu, karibu.
Asante sana. Kwema hapa?
Kwema, karibu tupo.
Naona unaandaa mamangu.
Bwana.
Kwa hiyo niliandae tumbo sasa.
Umezaliwa wakati mzuri.
Kweli mamangu. Vipi? Nana yupo?
Yupo, pita ndani.
Ah, sawa. Ah, dadangu Nana.
Kaka huyu.
Niambie ndugu yangu.
Safi, shikamoo.
Marhaba, kwema hapa?
Kwema za kutususa.
Ndugu wangu bana, pilika pilika tu za mihangaiko.
Mama umetususa kama sio ndugu zako.
Mihangaiko dadangu.
Haya, si tupo.
Vipi lakini salama hapo?
Salama upo kama unavyotuona. Tupo. Tunaendelea na maisha tu.
Sio mbaya mdogo wangu bana. Pilika tu mdogo wangu. Sasa harakati sasa kutafuta riziki tena.
Ah. Nimekumbuka kitu. Yaani kaka nina kitu kimenikaa hapa. Yaani nisiposema nisi nitapata wazimu, sijui nitakuwaje.
Kitu gani tena ndugu wangu?
Kaka naomba nikuulize swali. Hivi kaka, wewe yule mwanamke ulimtolea wapi? Maana yule binti wewe ulishaiona wapi mama mkwe na wifi wanadharaulika? Eh? Hivi unajua kaka yule binti hana adabu. Yaani ni binti ambaye hana adabu. Kifupi haeleweki. Hivi ulimtoa wapi? Mwanamke mwembamba. Kaka wewe ushtuki.
Yes. Ishi hapo hapo. Nana, wewe mtoto mdogo sana.
Makubwa jongo.
Sawa? Huyajue dunia hii. Acha kuongea ongea sana. Leo hii mpenzi wangu mimi unafikia tu eti miguu membamba, sio kwa nini hivyo, una akili kweli wewe?
Sasa kaka tusikushauri ambapo tunaona unapotea, eh? Kaka wewe ni kaka yangu. Yaani sitoacha, leo ndo nimeanza, kesho unaendelea. Yaani lazima nikushauri. Ngadu kwa ngadu. Kaka kieleweke.
Sasa nakwambiaje, nisikilize.
Hatumtaki.
Huo mdomo wako utaku jinga mmoja wewe.
Mmeanza jamani.
Bora mama umekuja.
Mama, unajua mtoto wako adabu hana huyu?
Kwa tatizo nini jamani?
Mama nisikilize nikwambie. Kaka namshauri kuhusu yule mwanamke wake.
Ndio.
Watu wataka kushauriwa na ndugu zao, mtakuja kuoa wachawi jamani.
Ushauri gani?
Mtakuja kuoa wachawi
Ushauri gani?
Sikiliza mwanangu,
Ushauri gani?
kaka.
sikiliza.
Hey. Mama sema wewe.
Umesikia mwanangu? Yule mwanamke hata hatuelewi wala ukoo wake hatumuelewi kabisa.
Kwa hiyo mama unaungana mwanao
Yule mwanamke sio kabisa. Mwanamke mwingine, yule mwanamke hakufai.
kuhusu swala la yule mwanamke, si ndio?
Kaka, sisi tunakupenda.
Hakufai kabisa.
Haya ambayo leo tunakwambia, ipo siku utakuja kujionea kwa macho.
Mimi nashukuru mama, mimi naondoka. Mimi nashukuru.
Subiri ugali. Subiri ugali.
Subiri chakula ule.
Ah, mimi ugali sasa siwezi kula.
Subiri ugali ule.
Watu mnashauriwa na ndugu zenu,
Ah, mimi siwezi kula mama.
Subiri ugali ule.
mkakuja kutolewa wachawi, tuje kutolewa kafara hapa wote tufe.
Mtoto wako ana mdomo mdomo sana huyu.
Hana mdomo bwana, anakuelewesha.
Ah, lazima tuseme. Wewe mwanamke mwembamba vile ushtuki.
Hebu subiri ugali.
Mimi siwezi kula mama, nashukuru.
Subiri ugali.
Hapana, mimi naondoka mama.
Kula chakula uli ndugu yangu.
Sili chakula, chakula wewe.
Jamani.
Basi nenda haya.
Aende zake bwana. Mapenzi misukosuko hiyo. Nataka kuokolewa mtaki. Bado hamjasema.
Ah, mama.
Baba huyo.
Shikamoo.
Marahaba, za huko marahaba.
Shikamoo.
Jambo.
Salama mama, naona umepumzika.
Karibuni.
Asante, asante. Vipi, Nana yupo?
Yupo, mpiteni ndani, dadako yupo ndani.
Kaka huyo.
Dadake vipi?
Salama. Mambo hivi? Poa.
Kaa hapo mke wangu. Vipi dadangu?
Safi kwema.
Kwema za hapo.
Nzuri. Kama unavyotuona.
Vipi? Mbona uko hivi? Una tatizo?
Vitu vyangu havijakaa.
Ah, sasa mimi nimekuja na wifi yako hapa, kuna sehemu naenda mara moja kule kazini kwangu kule. Tarudi baadaye. Uache na wifi yako hapa. Ngoja nielekee hivi mara moja.
Hilo halina shaka, wewe muache tu hapa kafika.
Wife. Basi nikuache hapa na wifi yako. Ngoja nielekee kwanza hivi.
Sawa.
Baadaye nitakupitia hapa tutaondoka.
Ay, haina shida baadaye.
Sawa? Kuwa na amani. Nana, wifi yako nakujua.
Be kaka.
Sasa basi poa baadaye.
Haya, poa.
Na.
Ehe, wifi.
Wewe dada koma, tena koma kidogo kidogo hadi unizoee. Tena ngoja nikufuate hapo hapo.
Jamani.
Wifi hiyo vipi?
Jamani, kwani nimekosea kitu?
Umenikosea kitu ndio. Tena kipo ulichonikosea kikubwa hasa shoga yangu. Sijui unanielewa? Hivi wewe mbona king'ang'anizi wewe? Mbona una shobo sana binti wewe? Eh? Yaani una shobo hizo pindukia. Jamani, hata sisi tuna wanaume lakini hatuna shobo ambazo kama wewe unazo.
Sasa mimi king'ang'anizi ya nini? Yaani kumpenda kakako imekuwa shida eh.
Wewe kelele wewe. Tena usinijibu. Nikiwa naongea naomba usiwe unanijibu. Sawa?
Kweli kutana na familia matatizo.
Mimi sio yule zezeta wako. Unasemaje wewe?
Kama ulivyosikia.
Hivi wewe? Hivi wewe unanichukulia poa eh? Yaani wewe unachukulia mwepesi mwepesi, unachukulia kirahisi rahisi eh?
Heri mimi ambaye nina mwanaume anajulikana kuliko wewe ambaye unadanga kuta kuchwa una.
We koma wewe.
Yaani unanipiga mimi?
Nakupiga.
Kuchwa una.
We koma wewe.
Yaani unanipiga mimi?
Nakupiga. Tena unasemaje?
Sema na kuheshimu kwa sababu mama yuko nje, ila ningekutifua wewe.
Unasemaje? Wetulia wewe mtu.
Kwanza wewe nipishe ibilisi, natoka nje.
Tena ondoka. Haya, nenda, nenda. Safari na mziki. Haya. Huyo bwana wako mtaenda kukutana huko bila safari. Nenda, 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 nenda. Pumbavu ndo kuletea mambo yasiyoeleweka hapa. Mwanamke eleweki mbele wala nyuma. Jamani! Ah, nachoka mimi Nana.
Kucha, kumekucha, kumekucha. Yaani ni jini kisilani wewe. Vipi? Una haya wewe. Usiojua vibaya.
Mimi tena kwa jini kisani.
Jini kisilani maana hujielewi. Ni king'ang'anizi, mtoto wa kike unang'ang'ania kama nani? Kama kupe. Mbona wewe ni king'ang'anizi hivyo mtoto wa kike wewe?
Yaani mama tena ndo nimetoka huko ndani, mwanao kanivuruga.
Kila dalili tunayokuonyesha, kila dalili tunayokuonyesha hausikii wala hauioni.
Natoka na wewe hapa najua ndo ananisaidia, kumbe ndo unazidi kunikandamiza.
Sisi wenyewe tumekuchoka. Unamkondesha mwanangu. Yaani mwanangu si wa kuvaa, si wa kula.
Mama unasemaje?
Nenda huko malaya mkubwa bwana, mchokee bwana.
Mimi namkondesha mwanao. Basi sawa, kama unaona mimi nafaidi, mchukue mwenyewe mwanao mume wako, ndo unanikera, unanikera.
Bwana wewe. Nenda bwana, nenda.
Mama. Mama. Mama wewe, wewe mama. Nimefanya nini?
Mamangu.
Vipi? Na nini?
Kaka mama. Kaka mama.
Mama vipi tena?
Kaka mama.
Oh.
Kaka twende.
Nana. Na mwanangu. Nana. We na. Kwani vipi?
Mama.
Kwani vipi? Mbona sielewi?
Nana. Hey.
Eh? Una nini?
Mama. Mama.
Eh? We Nana mwanangu.
Mama.
Eh.
Vipi?
Eh? Kwani mimi nimefanyaje? Kafanyaje huyu dada yako?
Nana.
Hapana kwa kweli.
Nana. Mbona sikuelewi mama si huyu?
Na umefanyaje?
Kaka, mama nilimkuta amelala hapo chini.
Mama. Uko sawa?
Mimi nipo sawa.
Kaka, mimi nilikwambia yule mwanamke hafai. Nimemkuta mama kalala hapo chini na wifi amekimbia amemwacha mama hapo chini.
Mama, mimi Nana kanifuata kazini anasema na mama ameanguka tu hapa, ametoka ndani amekutoa amelala hapo.
Mbona sielewi?
Kwani ilikuwa kwaje?
Yaani mimi hata sielewi.
We mama nawe, wewe uelewi kitu gani? Umesahau hicho wifi alichokufanyia hapa?
Kwani yaani mimi hata sielewi chochote.
Hivi eti mimi mnanichanganya. Sasa Nana, basi wala haina shida. Mimi nitakachokifanya sasa, ngoja nifuate kule nyumbani.
Fanya tu hivyo.
Sasa huwezi kufanya upumbavu kama wako mamangu.
Haya.
Shenzi sana. Chipu. Chipu. Hivi nikuulize kitu? Eh? Umemfanyaje mamangu? Eh? Mbona mnanichanganya? Mimi nipo kazini namkuta Nana ananifuata kule. Kaka, twende nyumbani, mama ameanguka. Nafika pale namkuta mama namuuliza haelewi chochote. Kilitokea kitu gani?
Yaani umemuuliza mama na ameongea?
Eh, mama ndio.
Mama anaongea?
Ndio.
Asante Mungu. Yaani
Hebu kaa chini hapa.
anaongea, yani anaongea hivi anaongea.
Nisikize kwanza Chipu. Mimi kwanza nataka nijue kwanza. Wewe mimi nimekuacha pale. Nimekuambia naenda kazini. Si ndio? Kilichotokea nini baada ya hapo? Kwa sababu nafika pale nauliza, yani sielewi chochote. Sawa? Namuuliza mama nini kilichotokea, haniambii chochote, yupo tu. Hasa wewe ndio utakao niambie kwa sababu ndio uliokuacha pale nyumbani. Tatizo ni nini? Au kimetokea nini?
Yaani hao ndugu zako walichonifanya. Yaani wao ndo wamepelekea mimi kumfanyia mama vile. Ila kwa kuwa ameamka, kwa kweli nashukuru Mungu. Kwa sababu wewe si umeniacha pale na dadako. Ni amenitupia maneno machafu, amenitukana. Kwamba mimi sijui nimekuroga wewe, sijui nimekufanyaje, nikung'ang'a na kung'ang'ania. Nikasema sio kesi, mimi sikutaka makubwa. Nikatoka nje nikaepusha shetani, nikaenda nje. Labda mama atanitetea. Mama yeye ndo akayazua makubwa, ananiita mimi malaya. Mama ananiita mimi malaya. Huyu malaya mimi nimeufanyia wapi?
Mama kwa kuitwa malaya.
Haki ya Mungu, mama kaniita mimi malaya.
Mama yangu mimi.
Mama yako mzazi, uliomkuta pale unasema sio afanyaje? Kaniita mimi malaya. Mimi nikapatwa na hasira kwa bahati mbaya ndo nikamsukuma. Ila mimi hata sikutarajia kumsukuma, bahati mbaya.
Safi kabisa. Hebu Chipu, ngoja niombe nielekeze kitu. Nisikize kwa makini sana. Chipu, wewe mimi mpenzi wangu.
Si ndio? Nimekaa na wewe muda mrefu sana. Lakini kwa hilo juu ya mama yangu ulichokifanya, umefanya kitu moja kibaya sana.
Kwa hiyo bora mimi wanitukane waniite malaya, si ndio? Ndio unachokisamini.
Mamangu hawezi kufanya hivyo. Namjua, lakini hatua uliofikia wewe, yaani unafikia hatua unamsukuma mama yangu mimi.
Kwa hiyo huniamini. Kwa hiyo walichonifanyia ndugu zangu, kwa hiyo sawa, mimi ni chizi, naweza nikafika tu pale sina akili, naanza kusukuma tu mama yako adondoke bila sababu kweli?
Kwa hiyo ndio umekuta dawa hiyo.
Nimekwambia nimemsukuma bahati mbaya, sikutarajia.
Bahati mbaya unamsukuma mama yangu mimi, mshauri unasema bahati mbaya.
Nimemsukuma bahati mbaya.
Uko serious kweli?
Ai, naomba kwanza tania.
Nisikilize Chipo. Nimekaa nawe kwa muda mrefu sana. Lakini kwa hilo narudia. Kuanzia sasa wazungu wanasema from now sikuhitaji. Naomba utoke kwangu.
Haunitishi. Kwa sababu hata mwenyewe nimechoka na vimbwaga vya ndugu zako. Kwa sababu nakwambia hunielewi.
Chipo, naomba utoke.
Haina shida, naondoka. Kwa nini naondoka naenda kwetu sijaua upo. Kwa heri.
Nenda.
Unadhani utanitisha? Na ndo naondoka kama ifuatavyo.
Sasa nasemaje? Na huu uchafu wako wote huu au hapo unaondoka nao.
Acha yule demo alinipigia sana mikalenda.
Ndugu yangu.
Njoo kwanza nikupe habari. Jamaa mavazi yake na jinsi yenyewe yaani na alivyo vitu viwili tofauti yani. Kwanza jamaa akikushauri.
Ndio, ndio.
Akikushauri. Kwa jinsi wewe unavyokujua yule akikushauri kuna tula kwanza. Kwanza huyo jamaa kichwani kwake. Sikwambii mjomba kaka.
Eh bwana.
Kati yani kina madini ile mbaya.
Kwani yule jamaa ni nani?
Yule jamaa wala kwani mimi nimekwambiaje hapa? Yule jamaa? Yule jamaa anaitwa Mshauri.
Kumbe Mshauri.
Mshauri.
Basi sawa.
Sema twende na tusimjadili sana bwana.
Haya.
Mwanamke anapenda sana kuzurura huyu. Sijui ameenda wapi. Hivi mimi ndo nimemuoa ama yeye amenioa? Sijui ameenda wapi saa hizi. Na nishamkatazaga habari yake ya kuzurura zurura. Mimi sipendi habari hii bwana. Sasa ngoja nimsubiri hapa. Ngoja nimsubiri hapa. Koma, ngoja nimsubiri atapata cha mtema kuni nini ile. Anapenda sana kuzurura mwanamke. Apigi simu hapa, haage basi. Mimi natoka hakuna.
Shoga zangu, naona siku hizi mtaa umechangamka. Sio poa, vishughuli kama vyote.
Wewe shoga yangu acha tu. Leo huku kesho kule we. Hey.
Wewe tena kama nakuona.
Pambe shoga yangu.
Naona. Na nyie tena mnazidi kupendeza. Ila sasa natamani mwenzenu kuja katika hivyo vishughuli. Mume wangu sasa. Sijui hata anatokea wapi yani. Yaani sijui hata nafanyaje.
Huyo mume.
Nyie tena kuniambia hivyo.
Ulialakia ndoa mwenyewe.
Kwa hiyo mtaka kuniambia nini? Yaani hapa nilipo mwenzio natamani talaka leo kesho. Yaani unajua nimechoka kufungiwa ndani, nimemisi yale mambo yetu yale ya kusasambua.
Wewe tena shoga yangu.
Sio hata nifanyaje. Ila ngojeni kwanza. Yaani hapa ngojeni nimetoroka. Sijakiaga. Yaani huko kama nakiona huko nyumbani. Naomba nisimalize maneno kwanza niwaage maana lini jamani? Anaenda kuniua leo.
Haya mwaya.
Kwa lini?
Haya poa shoga yangu.
Haya.
Una.
Makubwa komwe lile ti.
Shoga yako na nyota njia panda kuisha kuvunjiwa nazi tu pale.
Ma kweli shoga yangu maana. Makubwa.
Shoga yangu jamii yenyewe niondoke zangu.
Ndio nachochea hivyo.
Nikiapa tafuta nini? Shoga yangu bye jamani, mimi huko nyumbani.
Haya. Haya. Haya, kweli. Mingine hata siwakaribishi.
Kwa heri kesho. Haya.
Mimi sipendi bwana. Mimi sipendi kabisa.
Sasa hivi
Salama. Ah, umetoka wapi?
nimetoka tu kwa mashoga zangu hapo nyuma.
Hivyo unajua mimi nimefika muda gani hapa? Eh? Hivi kwa nini unapenda sana kuzurura wewe?
Lakini si nimetoka tu kuongea tu.
Lakini nini? Unajua mimi nimefika hapa muda gani? Kwa kusubiri wewe? Eh? Hivi mbona unapenda kuzurura wewe? Si nishakukatazaga habari yako ya kuzurura? Eh? Sogea hapa usikae, yaani usikae mbali wakati unaongea na mimi. Eh? Hivi mbona unapenda sana kuzurura wewe?
Nisamehe mume wangu.
Nikusamee nini? Eh? Mimi sishakwambia sipendi habari hiyo. Hebu shika mfuko wenyewe kwanza.
Vipi?
Fresh.
Sasa ndo habari gani hiyo unampiga mke wako hadharani afu watu unajua kabisa ni njia ya kupita. Unashindwa kumvuta ndani mkaongelea mambo yenu. Oh, wanaume bure. Yaani mambo yenu mpaka watu wote wajue barabarani hapa. Mvute mke wako, ingia ndani, ongea naye.
Lazima irudiwe sababu na Chizi Faruk kama kawa
Oh, mambo vipi Amo? Rafiki yake Amo hapa.
AKA Amo Gang.
Amo again, niambie mwanangu.
Vipi sasa bwana maskani kumepoa mwanangu?
Oya, fresh mwanangu.
Ha?
Sema tunajua mambo ya sera hapa hatuna hata vitambaa.
Wengine wako wapi mwanangu?
Ah, si unajua mwanangu sasa hivi wako kwenye harakati nini?
Poa mwanangu juzi tembea tembea kwangu. Nimepata pisi hiyo. Inanichanganya kinoma.
Yaani wewe mjinga, hizo ndo zako yani. Wangu, angalia.
Niangalie nini sasa?
Hizo ndo zako hizo. Yaani wewe na Baltazari hamna tofauti mshenzi wewe. Yaani wewe na mademu atakupeleka wapi mpumbavu wewe?
Achana nayo. Wewe unataka nipeleke wapi?
Ah, mimi mwanangu hapa na zangu na maisha yenyewe magumu, hata nikiona demu ngoma. Bwana kaka.
Ngoma nini?
Acha.
Ila tuache mwanangu.
Niambie.
Unajua ukiacha na hii habari ya wanawake, sema sasa hivi hela, mchongo kupata hela.
Sasa maisha yamekuwa magumu. Sasa mimi hapa nawaza maisha afu unakuja unanipigia stori za mademu. Mimi wangu hapa sina kitu hapa. Ajira zenyewe hamna. Eh? Yaani hapa na fight kwanza nipate kazi ndo kidogo naweza nikatulia nikaanza kuwaza hata mambo yako. Mimi demu sasa hivi nitampa nini kaka?
Unampa anachokitaka, vipi wengine wanatafuti hizo.
Ah. Baba sasa mjini hapa hamna wanawake hapa.
Sasa tunafanyaje kama sisi hatuna, yani hatuna chochote cha kuingiza hela nini tukaendelea na wengine. Unajua mimi kukaa bila siendi.
Sema amo, mimi nilikuwa na ushauri mmoja.
Shauri gani tena nayo?
Siku hizi maisha ni magumu.
Tunajua kwani huoni jua hili?
Mimi nilikuwa nawaza twende kwa mshauri. Anaweza akatupa ushauri. Si unajua yule mzee madini ni mshauri lakini ana ushauri. Kama sisi vijana anaweza akatusaidia akatuambia bwana fanya 1 2 3 tukaingia kwenye mstari.
Kumbe Mungu na kitu.
Sasa wewe unanifanisha na wewe unawaza mademu muda wote.
Yaani unajua katika tembea tembea tatizo wanawake ndo wananichanganya. Yaani swala la yaani mshauri nilisahau kabisa.
Wazi kodi wote. Yaani hata kodi wazi. Si uko nyumbani hapa pale.
Kodi akati
Najua hata usipotafuta hela unaenda nyumbani fresh unalala, sio kama mimi mdogo wako.
kuna mama yangu anaitwa Mariamu hilo. Kwanza hebu twende kwa huyo mshauri huyo.
Ondoke mwanangu.
Twende.
Sema yule mwanangu. Atakusaidia.
Odi odi odi. Mshauri.
Karibu bwana.
Heshima yako mkuu.
Salama, habarini?
Salama.
Karibuni.
Tushakaribia. Bwana sika mshauri. Na tumekuja hapa tuna maongezi na wewe.
Mna shida na mimi?
Tuna maongezi na wewe, tunataka tuyajenge kidogo. Sinaelewa tena vijana.
Ndio mmekuja kwangu?
Tumekuja kwako.
Basi sawa. Nisubiri hapa maana hapa sisi jua kali, ngoja tukakae pale tuzungumze. Ngoja toe mkeka hapa ndani.
Haina shida.
Nisubiri hapa.
Haya.
Karibuni vijana wangu.
Asante sana.
Karibuni sana. Hapa jua kali kivuli sasa kwa sasa hivi.
Na linachoma kweli yani.
Sasa hivi jua kali. Tante keni.
Naona unarekebisha mazingira.
Keni mkeka hapa. Vijana wangu. Karibuni sana.
Asante asante.
Nawasikia.
Bwana mshauri, kama si hapo unavyotuona kila mtu amekuja na mambo yake. Mimi bwana Nimekuja kwa tatizo moja, umeelewa? Wanawake mimi wananichanganya sana. Unaona? Kila mwanamke na yani kila mwanamke ninayemkamatia yani sidumu naye. Tunakorofishana kidogo anaenda zake.
Nimeshakuelewa tayari kijana wangu. Kwa hiyo wewe kinachokusumbua juu ya mahusiano, si ndio?
Mahusiano tu yani.
Sawa sawa kabisa. Sasa kijana wangu, unaitwa nani kwanza? Mara nyingi wanakuona tu.
Ah, mimi naitwa Amo.
Unaitwa Amo. Okay, sawa sawa. Sasa Amo, unajua maisha ya sasa bwana Amo yanahitaji userious sana. Na pia hakuna jambo baya kama hao wanawake unaozungumzia wewe. Sawa?
Sawa kabisa.
Kwanza unatakiwa ujipange. Yaani sio tu na tamaa tu kwa sababu umeona wanawake wazuri, ukavutiwa nao na nini ukapata tamaa. Sawa? Kwanza unatakiwa uwe makini sana kuhusiana na hao wanawake. Unaweza kawa na mwanamke ukafaulu kwenye maisha, pia ukafeli kwenye maisha pia, ila naye pia inategemea na mwanamke uliompata. Nikuulize bwana Amo, wewe kuhusiana na swala la wanawake unazungumza, unataka kuoa au wanawake wanakusumbua tu kwa sababu ndio hivi vibinti vibinti hivi tu unataka kutembea tembea nao?
Mimi kuoa wapi? Mimi nataka kufuta mwanamke ambaye nataka yani nakaa naye kwenye mahusiano, sio kuoa. Kuoa mimi kuoa wanawake na wapi mshauri bwana?
Kijana wangu nyinyi bwana, kwa kweli bwana. Bwana nani eh? Bwana umemsikia mwenzako?
Mkuu, bwana mshauri, mimi niko tofauti na mwenzangu hapa. Mimi hapa kitu kinachonitesa sasa hivi ni kazi, ajira. Napambana sana, natumia nguvu kubwa sana kutafuta, lakini bado mambo hayaendi. Kiasi ya kwamba mwenzangu anaongelea mahusiano, mimi sioni hata umuhimu wa mahusiano. Utakuwaje na mahusiano huna hela, maisha yako magumu.
Yaani kijana wangu wewe nakupongeza sana. Unaitwa nani wewe bwana?
Mimi naitwa Faruku, ila ubini wangu Simba. Kwa Faruku Simba.
Faruku Simba. Faruku Simba. Safi sana. Amu. Wewe Amu.
Naam, naam.
Umemsikia mwenzako bwana Faruku alikuwa anaongea kitu hapo? Bwana Faruku, wewe umeongea kitu moja cha muhimu sana.
Nashukuru.
Unajua swala la ajira katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, swala la ajira watu wengi sana huwa wanalalamika ajira, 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 ajira. Sawa bwana Faruku? Lakini swala la ajira bwana Faruku, serikali na mambo mengi sana ya kufanya. Sio, umeelewa vizuri? Serikali na mambo mengi sana ya kufanya.
Nakuelewa.
Sasa basi, unaweza ukasoma ukasema labda mimi nitegemee ajira serikalini na mimi ndo niendeshe maisha yangu, hapo utafeli. Ajira ziko nyingi sana, vijana una uwezo kujiwezesha hata wewe mwenyewe ukajiajiri, inawezekana. Unaweza ukafanya biashara ndogo ndogo. Sawa? Na kuna mikopo sasa hivi serikalini unatoa sasa hivi midogo midogo. Unafuata maelekezo tayari, unachukua mkopo mdogo mdogo, unajiajiri mwenyewe, unapata 200 300. Lakini ukisema kwamba sasa tukae usubiri kwamba serikali nipate mimi labda nipate ajira ni ajiri na nini, hapo utachelewa kijana wangu. Ushauri wangu mimi, unaweza kaanzisha tu kibiashara chako kidogo kidogo, kaanza hata kupata 10,000, ukaanzisha hata karanga au nini. Kwa hiyo yote inawezekana.
Nashukuru sana.
Sawa bwana Faruk.
Ushauri wako mzuri.
Na wewe swala la mambo ya wanawake, achana nao. Ungana na huyu bwana, fanyeni biashara yote ndogo ndogo. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya mambo achana nayo haya, bado umri wako mdogo sana. Sawa bwana Faruk.
Sawa basi ngoja tukajadili.
Bwana mshauri, nashukuru.
Karibuni sana.
Kama tutapata tatizo lingine tutakuja hapa. Nashukuru sana sana.
Sasa kukwambia umvishe umvue mwani.
Mzee ni mtu wa muhimu katika jamii. Anatushauri vitu vya muhimu. Tatizo mambo yako upumba, unakuja kumba ushauri wa mademu. Umesahau mpaka umefanya nimeanza kusahau mpaka viatu.
Oya, zingatieni nilikuelekeza eh?
Mambo yako ya ajabu.
Sawa vijana wangu.
Sawa.
Zingatieni hayo.
Sawa sawa.
Vijana wa sasa.
Shoga yangu.
Ah, karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Vipi?
Safi shoga yangu. Nakuona shoga yangu unakuwa unaoshosha shoga yangu vyombo kama kawaida yako.
Karibu basi hapa ukae.
Na hasa nika hata sikai shoga yangu.
Haya sawa, una lipi jipya sema?
Sijamaliza shoga yangu. Iki kijola kwa mandondi ni kuna shughuli sio pambe shoga yangu. Kichapa 12,000 shoga yangu.
Ichapa 12,000. Mtandao wake 15,000 upo. Shoga yangu twende.
Ngoja kwanza.
Upo.
Sawa shoga, sio kama sijakiona ni kizuri, ila mwenzio wa mambo mwenzio mume wangu amenikataza.
Ka.
Unajua kanizuia.
Huyo mume. Ka. Eti mume.
Kwanza yuko huku ndani atakusikia akitoka hapa. Taratibu sauti.
Kwani kwamba ni wewe dunia nzima wewe tu ndio fanya kuloga peke yako? Eh?
Sasa hizi.
Salama.
Dada, naomba uende, mke wangu hana habari hizo sasa hizi.
Kwa mke gani haswa?
Shoga yangu nenda.
Kwa mke gani na kwa mume gani haswa?
Dada, naomba uende, mke wangu hana habari hizo sasa hizi.
Eh? Mapenzi na penzi nyie mbuzi kwamba kila kona mpo.
Wewe dada una mdomo sana eh? Una mdomo eh?
Ka.
Subiri hapa.
Kusubiri hapa hapa.
Toka.
Chuma tuondoke, kwa mume gani upo na mume gani huyo?
Wewe kuta. Nakutoa meno hayo wewe. Alafu na wewe. Shakwambiaga sitaki kelele kelele, sitaki habari zako za mashoga sasa hizi.
Jamani, lakini mimi silikuwa tunaosha vyombo, kwani hapo mbona nimefanya nini? Mbona nimenyenyuka hapa?
Ni kele tu sasa hizi hapa.
Ah, wanangu sasa hivi maisha magumu kweli yani. Wewe acha tu. Unaweza ukakaa mpaka kuanzia asubuhi mpaka jioni na usipate chochote kile.
Yaani isitoshe unaniona mimi hapa nina vyeti vimekaa ndani, lakini nahangaika na kazi, sipati kazi. Ajira hamna.
Wewe nao wewe ajira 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 ajira. Afu nimekumbuka. Hivi mimi na wewe tulienda kwa mshauri huko. Na ulienda kwa swala lako hilo hilo la ajira.
Ya, nakumbuka. Mimi nalifanyia kazi.
Ah, umefanyia kazi majibu yake yako wapi?
Nasubiri matokeo. Si unajua ukifanya kitu lazima yani unafanya kwanza afu matokeo baadaye. Huwezi ukafanya kitu leo matokeo ukayapata hapo hapo.
Matokeo uliniponda sana ajira ajira. Ah, yako wapi mpaka sasa hivi? Mimi nina wazo.
Wazo?
Utalikubali?
Ongea, sina kusikiliza.
Unaonaje tukaenda kwa upande wa pili?
Upande wa pili upi yani?
Faruku. Na kazi ya kidogo kwa bwana nani, kwa bwana Amo pale. Kwamba amesema tukaangalia upande wa pili, si ndio? Mimi namuona iko sahihi.
Big up mwana.
Upande wa pili upi?
Basi usikilize basi bwana, kuna haraka hivyo wewe.
Mbona kimuemue wewe?
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nataka mimi twende upande wa pili niwapeleke kwa sababu kuna mtaalamu yuko pale bondeni pale.
Mtaalamu?
Inamaanisha unamjua?
Kabisa aswa. Na hilo swala hata mimi mwenyewe simpingi.
Ah, hizo bwana.
Unyama.
Hivi nyewe mna akili? Nyewe mko sawa sawa kabisa. Unajua madhara ya kwenda kwa mganga? Kuna haya mawili, ufanikiwe au uongeze tatizo.
Kwa hiyo sasa
Hebu subiri. Kwa hapo issue tumeshakubaliana, sio?
kwa tumekubaliana tujakubaliana?
Twende. Twende, lakini
Basi twendeni.
Ah, hiyo imeisha bwana.
mimi na mashaka.
Twende.
Ah, shoga yangu nasikia kijora kimetoka vipi?
Nasikia Totolino mwenzangu ana kijora hicho cha sare. Kwani shughuli wapi?
Hata sijajua, subiri aje tutori tutajua.
Haya, subirini. Kwani haya, kwa hiyo shughuli pambe?
Wewe sikwambii.
Basi subirini.
Ni hapo akija.
Ah, shughuli kwani wapi? Totolino huyo hapo mwenzangu shoga yangu niwaambia.
Ah, shoga yangu.
Shoga yangu karibu.
Shoga yangu. Shoga yani sina hamu shoga yangu.
Kwa nini shoga yangu, kwa nini?
Kilanga shoga yangu komo.
We.
Kilanga kwa kilanga komo shoga yangu. Shoga nikatoka hapa mwali kilanga mie. Kwenda kwa Chipo.
Ulipofika kwa Chipo akakwambiaje?
Mara yule nakwambia mume wake huyo nakwambia napanga shoga yangu. Wewe fatani hapa siku na karudi mimi nakwambia mguu huo begani. Shoga yangu na hamu.
Hauta siku nyingine basi usirudie tena mwenzangu.
Shoga yangu sina hamu shoga yangu.
Kwa hiyo shoga yangu sare yenyewe ndio hii.
Shoga yangu ndio shoga yangu.
Jambo simama ukiinue.
Shoga yangu basi pati pili sina mimi nakwambia siku hiyo shoga yangu nakwambia.
Shughuli pambe, mbona hatari?
Shoga yangu baba makionaje?
Kizuri. Asikwambie mtu.
Hey. Ah, shoga yangu mimi huyo niondoke zangu maana hapa umbea tu kuoga.
Haya, mbona mapema tupige hata story.
Shoga yangu na hamu. Shoga yangu wewe hata sijui niondoke zangu mimi.
Haya, kweli. Haya, poa shoga yangu. Haya, poa, bye.
Ah, shoga yangu.
Haya. Shoga yangu shughuli pambe.
Pambe pambe.
Haya bwana. Lazima nichukue.
Utachukua?
Shughuli itanoga shoga yangu.
Tanoga sana.
Haya.
Sasa ndugu yangu ndio hivi sasa.
Kwa mwende huku mko
Chambuso bwana, mimi nishachoka bwana. Mbona muda wa safari gani hii haifiki mwanangu rafiki yangu?
Wewe acha
jamani.
Bwana mimi nishachoka. Mimi siendi tena.
Sasa ndugu yangu, sikilize basi, kwa sikilize basi ndugu yangu.
Siendi tena mimi.
Sasa wewe unavokaa hapa, umekaa hapa, shida yako inatatuaje?
Hatufiki sasa, safari gani hii hatufiki
Sasa pale si
Hamisi,
rafiki yangu?
pale.
Wapi?
mimi mwenyewe nimechoka lakini tujitahidi, ujue wewe
Hapo nyuma ndugu yangu, amka basi.
Wapi
mwanaume.
Hapo nyuma.
tulipofika?
Jamani.
Twende, mimi mwenyewe nimechoka ila tujitahidi.
Nengeneka sasa. Nengeneka. Tunaenda kusaidiana. Mtaalamu.
Naam.
Bwana mimi nimekuletea hapa.
Ndio.
Wana shida zao wote wawili hapa.
Sawa.
Haya, elezeni shida zenu kwa mtaalamu.
Mtaalamu,
Naam.
mimi nina shida ya kimaisha, naomba unisaidie. Nimesoma lakini sijapata ajira, nahisi milango yangu imefungwa. Kwa napitia kidogo changamoto, naomba unisaidie nifungulia sehemu ambazo zimefungwa.
Milango imefungwa. Swala lako nitakusaidia kijana.
Na mimi mganga, tatizo langu ni kuwa kwamba yani nahisi sina nyota na wanawake.
Ndio.
Nataka unipatie kama niwe na mvuto au nyota tu kwa wanawake. Maana kila mwanamke namtongoza sidumu naye.
Usijali kijana. Sawa kijana, nimekuelewa. Nitakusaidia swala lako na wewe. Ni swala dogo sana kwangu.
Tashukuru mtaalamu.
Mbaya yako nimeshamjua. Ila nyinyi naomba mtoke kwanza. Mnipishe nao kijana wangu.
Sasa mtaalamu, unaposema kwamba situtoke, tumjue hapa.
Kwa sababu sisi wote hapa ni pamoja na tunakaa naye huyu jamaa.
Naomba mtoke kabla mizimu haijakasirika. Kijana, nitakupatia dawa na hiyo dawa nikisha kupatia, unapoenda kuiweka hakikisha asione mtu yeyote. Unaona hii dawa unatakiwa ukaichimbie pembeni ya shimo la choo.
Sawa mtaalamu. Vipi kuhusu malipo?
Usijali, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Mashigoro mageni, gayo mashigoro mageni,
Mganga?
mashigoro mageni, gayo mashigoro mageni, mashigoro mageni, gayo mashigoro mageni.
Asante mama.
Vipi?
Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, habari ya hapa?
Salama, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu mamangu.
Karibu.
Bwana, nilikuwa namuulizia rafiki yangu Faruku.
Faruku ametoka toka asubuhi.
Aha.
Akija nimwambie nani?
Maana atakapokuja mama rafiki yako alikuja.
Sawa, nani unaitwa?
Mshauri.
Basi sawa.
Haya mamangu.
Ah, karibu.
Haya, asante mamangu.
Ah.
Huyu rafiki yangu Cholo sio yuko wapi? Nataka nimshirikishe kwenye biashara zangu. Hakika yeye ni kijana bora sana. Na sisi tutafanya vizuri juu ya biashara zetu. Ndio tukifanya ile zoezi au nikimwachia biashara zangu kusimamia, ataziendesha vizuri sana.
Kwangu subiri kidogo nimsalimie jamaa.
Shauri. Shauri.
Ah, Cholo.
Mbie.
Vipi rafiki?
Mbie.
Safi kwema?
Wewe ndugu yangu.
Habari ya siku?
Salama za kupotea ndugu yangu.
Namshukuru Mungu. Mbona watu wanani kijana vipi?
Aisee tupo. Wewe mwenyewe nimeshangaa kukuona hapa. Vipi hapa?
Mimi nipo.
Eh? Poa tuna mbona mtaani kwetu vipi?
Si niko hapa.
Wapi tena?
Hapa tu mtaa huu.
Ah? Toka lini?
Muda mrefu sana.
Ah!
Sema wewe upatikane kwa sababu naye sijui tena wewe shughuli zako hizi. Mimi nipo rafiki yangu.
Kweli maana najua nikitoka asubuhi kurudi usiku inawezekana ikawa kweli. Da! Maana nilikuwa naenda hivi na wife yule pale.
Ah.
Acha tu nikakutambulisha kwanza wife yule pale. Twende ukakutambulisha wife bwana. Eh. Ah, mshauri.
Pumzika hapo kidogo kijana wangu.
Wewe jamaa wangu wa kitambo sana bwana.
Kitambo sema wewe bwana ndio hivi sana.
Ah, kweli.
Habari yako shemeji?
Salama sana.
Salama kwema.
Kwema.
Huyu ni rafiki yangu sana anaitwa Shauri.
Ah, nashukuru kufahamu.
Sijali shemeji yangu. Huyu bwana swaiba wangu kitambo sana.
Bwana Shauri. Huyu ndo wife kama nilivyokuambia. Eh.
Safi sana. Maamuzi uliyofanya ni mazuri sana. Eh? Safi sana.
Acha mambo yako bwana.
Safi sana. Kwa hiyo sasa mimi nipo tu hapa, nimehamia mtaa huu hapa.
Ah, unakaa mtaa huu?
Mtaa huu kwa hiyo.
Ah, basi sawa, tutakuja kukusalimia.
Karibuni sana.
Asante.
Rafiki yangu. Karibu sana.
Basi haina shida ndugu yangu. Ngoja tufike hapo mbele pale.
Basi sawa ndugu yangu, wala haina shida bwana.
Ah, haina noma.
Mimi sasa naona ngoja nirudishe nyumbani.
Basi haina shida, tutasomana.
Basi sawa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Tufutage hata mimi.
Nawe.
Kazi kuingiza michanga tu ndani.
Ah, wewe si upo lakini
Ah. Nichosha mimi. Joto kama lote. Sima nimepata.
Aisee, sasa mke wangu hebu naomba maji kwanza.
Ah, maji kwa. Maji yenyewe yamepoa, hata sio ya baridi.
Haina shida. Haya yanachosha na wewe.
Kunywa maji, maji ni uhai. Uje usio msemo.
Wewe tena. Wewe tena.
Shauri yako.
Ah, weka pale bana ujinga sana. Alafu mke wangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize.
Hivi wewe na yule mshauri mnafahamiana?
Hapana, ndo mara yangu ya kwanza kumuona pale tukapishana pale.
Hamjawahi sehemu yote kukutana?
Hapana, kwanza sura yenyewe ngeni, sijawahi kuiona popote. Sura ngeni kabisa.
Serious? Na uhakika kabisa.
Ndio, na uhakika.
Hamna sehemu yote mnakutana labda mkafahamiana?
Hapana, yaani sijawahi kumuona, ndio kwanza nimemuona kwa mara ya kwanza pale. Kupishana naye pale. Ndio, kwa nini unauliza hivyo?
Ah, hamna, usijali.
Haya, sawa. Ngoja basi nikaandae chakula.
Okay, sawa. Chukua na hii glasi weka hapo mezani.
Ah.
Okay. See.
Karibu.
Asante sana.
Ah. Rafiki yangu Naso.
Vipi rafiki yangu? Ehe.
Bwana, nilikuwa nimepumzika hapa kidogo bwana.
Sasa rafiki yangu.
Karibu karibu ndani bwana.
Hamna bwana rafiki yangu, tukae chini.
Mbona kila siku karibu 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 ndani bwana.
Hapana bwana, tukae chini tu hapa, tunatosha.
Ha?
Tukae tu hapa tunatosha.
Nimepumzika hapa kidogo rafiki yangu. Sasa sawa. Kai hapo ndugu yangu.
Okay.
Okay. Vipi rafiki yangu, karibu sana.
Asante sana. Sasa ndugu yangu, mimi na shida moja hapa rafiki yangu. Mimi nasafiri ndani ya siku 3 nitakuwa sipo. Sasa nilikuwa nachoomba kitu kimoja ndugu yangu. Uende ukakae na wife yupo peke yake pale nyumbani. Nyumba kubwa siwezi kumwacha mwenyewe pale. Halafu nikaona mtu wa karibu ni nani, rafiki yangu ni nani, kaona ni wewe wa msaada mkubwa kwangu. Nilikuwa naomba tu uende ukakae na wife pale ili si unajua huwezi kumwacha peke yake nyumba kubwa pale.
Bwana Naso. Ndugu yangu, mbona unataka kunipa mtihani mkubwa sana? Rafiki yangu wewe. Najua rafiki yangu wa muda mrefu, lakini ndugu yangu mbona unataka kunibebesha mzigo mkubwa sana kichwani?
Hamna ndugu yangu, sio mimi na changamoto. Alafu nikaona msaada wote, yani msaada kunipa msaada ni nani? Ni wewe. Kumbuka tulipotokea wapi rafiki yangu.
Kumbuka sana.
Kumbuka tumesaidiana mangapi ndugu yangu. Kwa nini usinisaidie kwa swala hili hapa tudogo? Naomba, siwezi kumwacha mke wangu nyumba kubwa hili. Akae peke yake. Naomba bwana rafiki yangu, mimi na wewe tumesaidiana sana.
Rafiki yangu
Naomba tu nisaidie.
bwana Naso, kwa hilo ndugu yangu hapana bwana.
Nakuomba sana ndugu yangu. Nakuomba sana. Mimi na wewe tumesaidiana mambo mengi sana. Kwa swala hili hapa si yani utashangaa kunikatalia kwa msaada huu hapa tu kunipa mdogo. Siku 3 tu.
Lini hiyo kwani unaondoka?
Naondoka mimi kesho. Yaani kesho mimi sipo hapa.
Bwana Nasoro, unajua wewe bwana rafiki yangu wa muda mrefu.
Ndio.
Najua tumesaidiana mengi.
Ndio.
Sawa bwana eh?
Ndio.
Basi sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa wala haina shida bwana.
Nitashukuru sana.
Nimekuelewa ndugu yangu, wala haina shida bwana ndugu yangu.
Nitashukuru sana.
Sema usichelewe sana huko bwana ndugu yangu.
Yaani siku 3 nakuahidi, siku 3 tu ndo nasafiri.
Na sio?
Yes.
Basi sawa rafiki yangu, wala haina shida bwana Naso.
Basi sawa, mimi nilikuwa hilo tu ndo nilikuwa na shida nayo.
Sawa ndugu yangu, haina shida.
Sawa, kwa hiyo saa ngapi pale labda nikufuate au no utakuja nyumbani?
Mimi nitakuja.
Utakuja nyumbani? Basi sawa, utanikuta mimi nyumbani.
Au sio?
Utanikuta.
Sawa, haina shida.
Basi sawa.
Haya.
Shukrani sana bana.
Haya ndugu yangu.
Sawa, mimi ngoja nifike basi nyumbani hapo.
Sawa ndugu yangu, wala haina shida. Mimi nitakuja.
Basi sawa.
Mshauri. Mshauri. Mshauri.
Eh? Nini?
Safi. Unalalaje na miwani? Unalala vipi na miwani?
Kama nimepitiliza na usingizi hapa, eh?
Usikii joto? Usikii joto?
Niambie. Sawa.
Kwani wewe uelewi chochote mpaka nimefika ndani? Yaani uhisi chochote?
Ngoja
Hebu usijifanye kuwa mtoto bana. Yeye ndio kwamba si amekuacha ulinde.
niache nikulinde.
Sawa. Basi utalinda mke pamoja na vilivyomo. Au unaonaje?
Sio hatari lakini.
Hatari wapi bana, unakuwa kama mtoto. Hamna hatari yoyote. Si hayupo kasafiri.
Sio sababu safari.
Kwani unaogopa? Kati tuko hapa wawili.
Kuogopa kupi unajua tena rafiki yangu.
Da. Mwanangu wewe, wasela. Vipi hapo?
Kama kawa.
Da, kuna kitu ambacho kinanichanganya mimi kishenzi ile mwanangu. Yaani yule jamaa nilikuwa naye juzi tu hapa na shangeti ghafla ghafla mwanangu eti kafariki eti naambiwa.
I say.
Afu inasikitisha, afu juzi kati tukatoka kumzika mama yake mwanangu.
Unajua inaumiza sana. Juzi mimi nimeongea naye tu pale kule chini kwa mzee Sugu kule. Nimeongea naye juzi kule hivi. Yaani ghafla ghafla na juzi amenipigia simu usiku.
Oh.
Ya mchizi kama vile unajua zile tena.
Ndio.
Mikazo kanipiga bana wagoa chambuso 1 2 3 hivi na hivi. Yaani kama
Inamaanisha ujuzi ulikuwa naye afu jana ndo kafa.
nilikuwa naye juzi.
Kwani kuna tatizo au?
Hapo sijaelewa sasa shida si tija itakuwa nini hapo sasa. Yaani kama ile simu alikuwa anipigia mimi ndo kama vile akaniaga.
Anakuaga au vipi?
Watu wanaondoka sasa hivi mwanangu.
Oh, hichi kijiji sasa hivi sio poa sasa.
Mwanangu sio poa.
Watu wanapotea.
Aha. Sio poa.
Du.
Sasa bana. Basi bwana unajua nini? Basi poa baadaye mwanangu.
Oh, fresh mwanangu.
Ah, ndo tunatoaga au sio?
Mwanangu kwa maskani mwanangu.
Na wewe usije ukanatuaga ya mwisho.
Ah, hapana mimi tena.
Oh, tuage.
Ah, mimi aliza bambado mimi bana.
Poa poa mwanangu.
Bwana poa poa.
Haina noma, tupo kiskani bwana.
Poa poa.
Poa, ngoja na mimi niwaage niingie kati hapa mwanangu.
Haina noma. Haina noma bwana.
Poa.
Sababu ngoja tusikilizie hapa.
Poa bwana.
Ngoja sisi tunasikilizia hapa.
Mimi naingia hivi kati mwana.
Haina noma, mimi na poa poa kwanza hapa. Haina noma.
Yaani unauliza kuacha kweli? Kwa unajua mimi natania au? Nimekwambia wewe na mimi natosha. Wewe kitu gani usichokijua? Eh? Nimekwambia wewe na mimi sasa hivi natosha, natakiwa uelewe. Unaniacha kweli na maana uamini. Si ndio?
Mshauri, naomba usifanye hivyo tafadhali.
Wewe nisikilize. Mimi huwa naishi kwa misimamo.
Yaani sikutegemea kama siku moja utakuja wewe na sura ya design.
Ndio nakwambia hivi, mimi naishi kwa misimamo yangu. Nimeshakwambia kwa sasa ishie hapo, ishie hapo.
Hey.
Kwa hiyo kuja niambia tu bana sasa umefanya nini? Umefanya mimi sipendi hivyo vitu mimi.
Ai, maisha.
Kaa mbali na mimi kabisa yani. Usinipigie simu, usifanye kitu chochote.
Mshauri, usifanye hivyo.
Sio umenielewa vizuri?
Naomba nionee huruma.
Sio umenielewa vizuri? Eh, halo. Naam, naam. Ndio narudi? Ah, bana nashukuru ndugu yangu. Basi sawa ndugu yangu, safari njema. Ah, inshallah ndugu yangu. Wewe, mume wako anarudi. Sasa nengeneka hapo ndio kushinde mjinga mmoja wewe.
Mrefu nisikia kanywa sumu.
Ai, sumu. Kwanza sio si shoga yako?
Atajua
Ah, sio shoga yangu.
Leo namkana.
Leo namkana shoga. Sio namkana nini? Sio shoga yangu. Kwa hili sitaki ushahidi.
Mwenzetu hapana, huo umezidi.
Ah, basi sawa, nakubali shoga yangu. Ah, nakubali shoga yangu.
Shoga yako, shoga yangu. Yaani mapenzi ya siku hizi mpaka ifike kiwango cha kunywa sumu.
Sijui kanywa sumu. Ndugu wako yule kumbuka. Eh, sawa, kwani nimekataa?
Mde mtoto mle.
Asalamu alaykum.
Wewe ndo chanzo. Wewe ndo chanzo cha mke wangu wewe.
Rafiki yangu chanzo nini tena rafiki yangu? Mbona unanichanganya?
Wewe ndo chanzo, wewe ndo chanzo.
Oya.
Wewe ndo chanzo cha mke wangu jamani.
Uelewe mimi rafiki yangu.
Wewe ndo chanzo.
Chanzo kufanyaje?
Wewe ndo chanzo wewe.
Eh?
Wewe ndo chanzo huyu.
Basi basi basi.
Niacheni, niacheni.
Bana simuelewi.
Niacheni mke wangu pale, niacheni bwana.
Basi kwanza bwana mshauri, bwana mshauri kaka.
Niacheni mke wangu mimi. Mke wangu bwana, niacheni mke wangu mimi. Yule ndo chanzo yule. Yule ndo chanzo yule. Yule ndo chanzo yule. Anaifanya.
Ndugu zangu, naomba hili swala la ugomvi, hebu achana nalo kwanza.
Sawa. Tumefika sehemu ya tukio. Tuangalie kilicho mbele yetu ni kitu gani. Tujue mwili wa marehemu tunausitiri vipi.
Lakini mimi nilishawahi kumuuliza kuhusu mke wangu huyu. Nilishawahi kumuuliza nikamfuata kwake nikamuuliza.
Kaboja.
Naam.
Wewe ni jirani yetu hapa.
Ndio.
Nafahamiana na wewe muda kidogo. Sawa. Huyu mimi na rafiki yangu sana.
Sawa.
Hatuna haja tufikie kama huko tulipofikia kwa sasa. Sawa eh?
Sawa.
Na isitoshe kwamba unapokuta msiba sasa hivi mwili bado upo hapa, tujue tuna jinsi gani tuweza kuufanya. Kwa hiyo tukiwa tunafanya malumbano kwa maana inakuwa haipendezi. Rafiki yangu, kwanza pole sana.
Nashukuru.
Pole sana rafiki yangu. Kwa hivyo vitu vingine bana, mimi naona tuachane navyo, tuangalie jinsi gani kuweza kumstiri marehemu.
Ni kweli, tuachane navyo hivyo vitu.
Wewe rafiki yangu sana.
Sawa. Mimi nilishaongea na wazazi wake, mambo yote wameniachia mimi.
Tuangalie mwili
Kwa so ni uhifadhi mwili. Kwa hiyo nadhani kesho saa 7 tunafanya mazishi. Kwa hiyo ambieni watu kesho saa 7 tunafanya mazishi.
Basi inshallah.
Tuombe uzima.
Basi jamani. Basi ngoja tuendelee na mambo mengine basi.
Sawa, nashukuru.
Sawa eh?
Mimi bado nipo kidogo hapa.
Aha.
Ewa.
Haya basi sawa, haina shida.
Haya. Bwana, yaani haya masuala magumu. Hebu yaani soma tu. Soma mambo mazuri kabisa.
Sasa mke ananiuma sana.
Ni kweli.
Mke wangu ananiuma. Mke wangu nampenda. Alafu inatokea ni vile mimi nisafiri kama mimi ni yeye. Sema sawa. Yote ni mipango ya Mungu, tuache tu.
Mungu amepanga.